يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahibati fillah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya takwa. Na sifa ya takwa hupatikana pindi tunapokuwa ni wenye kufanya yale ambaye Mwenyezi Mungu ametuamrisha na tukaepukana na yale ambaye Mwenyezi Mungu ametukataza na tukamshukuru kwa neema zake. Anayekuwa ni mwenye kuwa na takwa, basi ameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na kufanikiwa kesho akhera. Maashara almuslimin, katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi ummatu Muhammad ni kwamba waumini popote walipo ni mandugu, sawaan wawe wanaishi nchi moja au wawe wanaishi zama moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha hili wazi katika kitabu chake akisema, innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika waumini si wengine ila ni mandugu. Na kwa sababu ya imani, undugu wa imani hupatikana popote watakapokuwa na zama yoyote. Zama yoyote, kuanzia masahaba ni mandugu zetu, na anayewaudhi masahaba ametuudhi sisi. Na zama hii anayeudhi ndugu zetu waliokuwa Gaza ametuudhi sisi. Lakini leo sitazungumzia Gaza, nitazungumzia sahabi ambaye ameudhiwa katika mji huu wa Mombasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu masahaba sawaan wawe ni muhajirin au ansar, kama alivyosema katika suratul Hashr. Yaqulu Allahu jalla wa ala fi kitabihi للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Hii ndo sifa ya muhajirin. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Hii ndo sifa ya Ansar. Amma sisi ambao tunakuja baada yao, Mwenyezi Mungu atutaja katika Qur'ani akisema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada yao, baada muhajirina wal ansar. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala amesifu muhajirin, akawasifu ansar na akawasifu wanaokuja baada muhajirina na ansar. Katika sifa zao ni kwamba wanawapenda na kuwatukuza na kuwaombea. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada muhajirina na ansar. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun, na wao huwa ni wenye kusema na kuomba, rabbana ighfir lana, ewe Mola tusamehe sisi, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Na ndugu zetu ambao waliotutangulia katika imani, ewe Mola na kuomba pia wao wasamehe. Almuhajirin wal ansar wa man ba'dahum. Ma'ashara almuslimin, katika mambo ambayo yanayotuhuzunisha pindi tunapoona Waislamu au viongozi wa dini wa Kiislamu katika mji huu wa Mombasa, mmoja wao akiwa ni mwenye kumtukana Muawiya radhiyallahu anhu, akisema kwamba ni mzinifu na ana mwana haramu, waliyadhu billah. Na maneno haya ametoa kutoka vitabu vya Mashia. Ama mtu ambaye anayemjua Muawiya radhiyallahu anhu hasubutu kuzungumza maneno haya. Na Allah subhanahu wa ta'ala, chochote unachosema kunao ambao wamewakilishwa waandike. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu neno ila kuna malaika ambao wako pale. Kazi yao ni nini? Kiraman katibin, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Malaika hao ni wenye kuandika na wanajua mnaoyatenda. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema satuktabu shahadatuhum wa yusalun, ushahidi na maneno mnayotamka msione kwamba mwanena hivi ovyo. Aliyesema kwamba Muawiya radhiyallahu anhu ni mzinifu, akasema kwamba na mwana haramu, ajue ya kwamba ishaandikwa na Allah asema katika kitabu chake, mutaitishwa ushahidi kuonesha kama kweli Muawiya alikuwa ni mzinifu, waliyadhu billah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika sunna yake ya kwamba ndugu yako anapodhulumiwa, si ati kwamba ni yule unaishi naye pamoja zama moja au nchi moja, bali ikiwa ametangulia ni wajibu wako kumnusuru. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako sawaan awe yeye ndo amedhulumiwa ama yeye ndo amefanya tendo ya dhulma. Ama aliyedhulumiwa tutamrudishia haki yake na kumtetea. Ama aliyedhulumu, kumnusuru kwake ni kumzuia asifanye dhulma, kwa sababu huku utakuwa umemnusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, khutba yetu ya leo tutakuwa ni yenye kuangazia Muawiya ni nani. Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Je, mwajua ya kwamba Muawiya radhiyallahu anhu alisilimu kwa siri kabla baba yake kusilimu, na alificha Uislamu kabla kukombolewa Maka ikaingia katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Yeye mwenyewe yasema, katamtu islami an abi, nilificha Uislamu wangu babangu Abu Sufyan asijue. Walaqad dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkah fi umrati alqada wa inni lamusaddiqun bih. Na ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada sulh al-Hudaybiyah akawa ameahidiwa kwamba atakuja kufanya umra mwakani, na alipokuja kufanya umra kabla fathu Makkah, mimi nilikuwa tayari ni Muislamu nishamwamini, lakini nilificha babangu asijue. Tumwangalie Muawiya ni nani na fadla zake ni nani. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Muawiya na yeyote mwingine ambaye ameshiriki katika vita vya Hunain kwamba ni waumini, na amewashukishia sakina na utulivu. Baada ya Makka kurudi katika mikono yake salawatu rabbi wa salamu alayhi, akafunga safari kuelekea Taif, na ikatokezea mapambano yanayojulikana kama Ghazwati Hunain, na waliohudhuria ambao waliokuwa katika chini ya bendera ya Al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwashukishia utulivu na sakina kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Katika sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Muawiya na yeyote ambaye aliyehudhuria katika vita vya Hunain ni waumini. Je, huyu hutukanwa? Katika fadla ya Muawiya radhiyallahu anhu kama ilivyopokewa katika Jami' at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani, ujue ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Alimwombea dua khas kwake, akasema sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiya wahdi bihi. Akasema, ya Allah, mjalie huyu Muawiya awe amekuwa ni mwenye kuongoka na awe ni sababu ya watu kuongoka. Wahdi bihi, najalia watu wengi wapate hidayah kupitia mikono yake. Na naam, nchi za Kiislamu, dola ya Kiislamu ilipanuka kupitia mikono ya Muawiya na watu wakawa wameingia katika Uislamu kama alivyobashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, huyu ambaye aliombewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam husingiziwa kwamba ni mzinifu na ana mwana haramu? Hasha wakalla. Katika sifa ambayo, katika fadla ya Muawiya ya tatu ambayo nitakayotaja, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa katika Ibn Hibban fi sahihi, asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amuombea Muawiya mara ya pili akisema, Allahumma allim Muawiya alkitaba walhisab wa qihi aladhab. Ewe Mola, mfundishe Muawiya kuandika na hisabu ajue, na pia muepushe na adhabu yako. Na sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa, imani yetu ni kwamba, na Mslamu yoyote, imani yetu ni kwamba dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inapita. Akasema waqihi aladhab. Je, huyu ndo aliyezini na ndo mtu kama huyu? Je, huyu ndo aliyekuwa na mwanaharamu? Katika mambo ambayo yenye kueleza fadla ya Muawiya radhiyallahu anhu, siku moja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuita Muawiya kama ilivyokuja katika hadith fi sahihi Muslim. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, nilitumwa na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam nikamwite Muawiya. Hadithi hii wengine wakaitumia kumtukana Muawiya na kumtusi, lakini hadithi hii imekuja kuonesha kwamba amepata dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Muawiya alikuwa akiitwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na kwa nini Ibn Abbas alipoenda hakuwa ni mwenye kumwambia Mtume yokuita? Kwa sababu kulikuwa na mafunzo kabla hapo Ar-Rasul alikuwa ametoa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kuntu al'abu ma'a as-sibyan fajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala li idhhab wad'u li Muawiya. Asema nilikuwa nimekaa nikicheza na watoto wenzangu, Ibn Abbas asema katika hali kama hiyo akaja Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaniambia, Ibn Abbas, nenda kaniitie Muawiya. Qala faji'tu faqultu huwa yakul, nilienda nikamuona Muawiya lakini nikampata yuala, sikumzungumzisha, nikarudi nikamwambia, ya Rasulullah, Muawiya yuala. Kwa nini hakumuita? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake na muongozo aliyotoa ni kwamba anayekula asisimamishwe na kuzuiwa, wacha amalize kula ndipo ndo mumwite na mumtumie. Hiyo ndo muongozo aliyotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas alipomwona radhiyallahu anhu kwamba Muawiya yuala, akamwacha. Baada ya muda Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam qala li, asema Ibn Abbas, idhhab li fad'u li Muawiya, nenda ukaniite Muawiya. Qala faji'tu faqultu huwa yakul, nilienda ya Rasulullah nikamwona yuala, sikumwambia kitu. Mara ya pili. Mara ya tatu alipoenda Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, la ashba Allahu batna, asiyo ni mwenye kushiba, mbona toka saa zile bado yuala. Wengine wakatumia hadithi hii kumtia dosari Muawiya radhiyallahu anhu, lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuomba msamaha wale ambao alikuwa ni wenye kuwatusi ama wale ambao walikuwa ni wenye kuwakosea, kwa sababu Ar-Rasul hatusi. Kama ilivyokuja katika hadith, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema, Allahumma innama ana bashar, ewe Mola mimi ni mwanadamu, fa ayyuma rajulin min almuslimina sababtuhu au la'antuhu au jaladtuhu faj'alha lahu zakatan wa rahma, rawahu Muslim. Ewe Mola wangu, mimi ni mwanadamu, ikiwa kuna mtu nilimkosea nikamuudhi nikamtukana, basi nakuomba ya Rabb, Yale niliyosema ibadilishe iwe ni rahma kwao na ujalie iwe ni zaka kwao. Sasa yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ashba Allahu batna, naye huyu hashibi, imebadilika ikawa ni dua kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, je, wajua ya kwamba Muawiya radhiyallahu anhu ameombewa tena na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuna dua ilimpata. Dua gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, alitoa bishara kwa Waislamu na waliokuwa wakihudhuria katika kikao hicho, akawaambia awwalu jaishin min ummati yaghzuna al-bahr qad awjabu, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, katika umma wangu yeye wale ambao watakuwa ni wa kwanza kwenda jihad fi sabilillah, na wakao wametumia si kwa mbinu ya ardhi lakini kwa bahari, wakatoka kwa jahazi kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aujabu, imekuwa wajibu kwao kupata rahma ya Mwenyezi Mungu na imekuwa ni wajibu kwao kuingia janna. Je, mwajua ni nani aliongoza jeshi hilo la kwanza kwa bahari? Awwalu man ghaza mujahidan fi sabilillahi ala al-bahri amiran وقد أثنى النبي صلى الله عليه وسلم عليهم هو أميرهم Muawiya ibn Abi Sufyan. Imekuwa ni wajibu kwake kupata rahma ya Mwenyezi Mungu na imekuwa ni wajibu kwake kupata janna ya Mwenyezi Mungu. Kando na hayo, je, mwajua ya kwamba Muawiya radhiyallahu anhu huwa aminul wahi wa katibul wahi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam huwa an-nabiyul ummi, ni mtume ambaye hajui kusoma wala hajui kuandika, na kila inaposhuka wahi na Qur'ani, katika wale ambao walikuwa wakiitwa njooni, kuna aya imeshuka, njooni muandike, tafuteni ngozi, tafuteni jiwe, muandike maneno ya Mwenyezi Mungu, mmoja wao alikuwa ni Muawiya radhiyallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada kuikomboa Makka na Abu Sufyan akawa ameingia katika dini ya Kiislamu, baada kuongoza vita mara mbili dhidi ya Waislamu katika vita vya Uhud na katika vita vya Ahzab, vita vya Khandaq, aliposilimu Abu Sufyan radhiyallahu anhu akaona kwamba amesababisha damage kubwa kwa dini, kwa Waislamu. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akajiwa na Abu Sufyan kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi anna Aba Sufyan radhiyallahu anhu talaba min an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yu'ammirahu hatta yuqabilu al-kuffar kama kana yuqatilu al-mushrikin wa an yaj'ala Muawiya katiban bayna yadayhi fastajaba lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fakana Muawiya radhiyallahu anhu yaktubu al-wahy لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يكتب أيضا رسائل النبي صلى الله عليه وسلم إلى زعماء والقبائل. معاشر المسلمين, je, kuna daraja kubwa kuliko hii ya kwamba inaposhuka wahi ar-Rasul hajui kuandika wala kusoma, amuita Muawiya, amuita Zaid, amuita sahabi mwingine, na katika masahabi ambao walikuwa wajua kuandika ni Abu Sufyan, ilikuwa ni Muawiya. Abu Sufyan aliposilimu akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikiri yale aliyofanya katika ukafiri, akasema ya Rasulullah, nijalie mimi niwe kiongozi na nijalie mimi niwe ni mwenye kupambana na nitume mahali nikawa niwe ni mwenye kupambana na hao ambao wanaokupiga vita kama vile nilivyokuwa nikipiga vita Waislamu, ili Mwenyezi Mungu anisamehe na mimi nijalie nieneze dini yako. Na la pili, mwanangu Muawiya huyu nimemsomesha na yuwajua kuandika na kusoma, na yeye pia ahudumie dini ya Mwenyezi Mungu, awe ni mwenye kuandika wahi. Twajua wewe hujui kuandika, na najua una watu maalum uliowachagua, inaposhuka aya Jibril anaposhuka nayo unakuwa ni mwenye kuwachagua.
Basi nakuomba mwanangu pia mweke katika kundi hilo. Muawiya radhiyallahu anhu akapata kazi mbili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kazi ya kwanza, Jibril anaposhuka na qala Allah, Mwenyezi Mungu amesema kadha na kadha na kadha, aitwa Muawiya, ambiwa njoo andika, Mwenyezi Mungu amesema hivi, bismillahir rahmanir rahim, kisha akisoma aya. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwamini. Alipokuwa yataka kuandika barua na kutuma ujumbe kwa wafalme na viongozi wa zama hizo, aliyekuwa akimwandikia ni Muawiya radhiyallahu anhu. Hadha huwa Muawiya, huyu ndiyo Muawiya radhiyallahu anhu ardhah. Maashara almuslimin, Muawiya radhiyallahu anhu alikuwa akitambulika baina masahaba, na Umar radhiyallahu anhu alikuwa akimtukuza, bali akamfanya awe ni mwenye kuwa kiongozi katika baadhi ya dola aliyokuwa akihukumu. Na twajua ya kwamba hakuna katika masahaba aliyekuwa na tahadhari zaidi kuliko Umar radhiyallahu anhu, lakini maa dhalika alikuwa yomchagua yeye kuwa kiongozi. Alimtumia ujumbe akasema, amma ba'd faqad wallaytuka Qaisariya fasir ilaiha wastansir Allah alaihim, nimekuchagua kiongozi katika Kaisaria, nenda kule upambane nayo na Mwenyezi Mungu akupe nusra juu yako. Masahaba walikuwa wakimtangulia, bali Umar radhiyallahu anhu asema, tadhkuruna Kisra wa Kaisar wa dahaahuma wa indakum Muawiya, nyinyi mwazungumza juu ya siasa na akili na mikakati namna Kisra na Kaisar viongozi wa Fursu na Rum wanavyofanya, kwani nyinyi hamjamuona Muawiya vile alivyo? Hadha huwa Muawiya radhiyallahu anhu ardah. Masahaba walimtambua, bali Ali radhiyallahu anhu ambaye ilitokezea khilafu baina yeye na Muawiya, aliambia wafuasi wake ambao walikuwa naye, la takrahu imarata Muawiya fawallahi la in faqadtumuh latarawna ru'usan tandaru an kawahiliha. Asema Muawiya Ali radhiyallahu anhu, msichukizwe na uongozi wa Muawiya, yeye ndo mwenye kudhibiti mambo, lau akitoka mutaona fitna ambayo itakayopatikana. Masahaba Abi Darda radhiyallahu anhu akiri alipomwona Muawiya namna anavyokuwa ni mwenye kuwa na ibada, kama ilivyokuja katika hadith asema, kama ilivyokuja katika athar asema Abu Darda radhiyallahu anhu, ma raaitu ahadan ashbaha bi salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam min salati Muawiya. Asema nimeona masahaba, lakini sijaona sahabi ambaye anayeswali swala kisawasawa, akarukuu vizuri, akasujudu vizuri, akaswali kwa khushu' vizuri, akamwiga Mtume SAW sallam, sijawahi kuona mfano wa Muawiya radhiyallahu anhu. Hadha huwa Muawiya. Masahaba wenyewe wanamtambua wakisema, Abi Darda akisema, ma raaitu ahadan ashbaha bi salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam min salati Muawiya, sijaona katika masahaba anayekuwa ni mwenye kushikamana na sunna na kuswali kama alivyoswali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama Muawiya radhiyallahu anhu. Masahaba walikuwa wakimtambua, na ulama wa zama hizo na baada yake walikuwa wakimtambua. Al-Imam A'mash alikuja kwa Al-Khalifa Umar bin Abdul Aziz akasema, akamwambia, kaifa law adraktum Muawiya, ingekuwaje labda mungempata babu yenu Muawiya radhiyallahu anhu namna alivyokuwa. Qala, akasema fi hilmi, katika ukupole wake. Akasema la wallahi fi adli, alikuwa ni mwadilifu katika uongozi wake. Hadha Muawiya. Amithluhu yusab, mfano wake hutukanwa, akasingiziwa ni mzinifu, ana mwana haramu. Wallahi, ukiona mtu anayemtukana sahabi, kuwa na shaka na dini yake. Dini hii sisi imetupitia na ikatufikia kupitia masahaba, na lau masahaba wangekuwa si watu wa sawa, dini hii haingetufikia. Lakini walikaa na njaa, wakateseka, wakapambana, wakapigana, wakaudhiwa, Yote ili dini ya Allah itufikie mimi na wewe. Maashara almuslimin, asema Ibn Khaldun radiyallahu anhu, asema al-Imam Ibn Khaldun al-muarrikh al-mashhur, asema kana yanbaghi, huu ni katika ulama wakubwa wa tarikh, asema kana yanbaghi an tulhaqa dawlata Muawiya biduwal al-khulafa fahuwa talihim fi al-fadli wal-adalati was-suhbah. Asema baada ya khulafa ar-rashidin Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, hakuna uongozi wa Islamu ummatu Muhammad wamewahi kupata kama uongozi wa Muawiya radhiyallahu anhu wa ardah, katika uadilifu wake na katika uchu Mungu wake na katika siasa aliyokuwa nayo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Maashara almuslimin, ama maudhui ya Muawiya radhiyallahu anhu kutukanwa katika mji huu wa Mombasa na kuudhiwa sahabi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anayemudhi ni kiongozi wa Kiislamu ambaye anajinasibisha kwa sunna, ni katika mambo ambayo yanatutia huzuni, na Mwislamu hatakikani kuridhia sahabi awe ni mwenye kukosewa. Sa'id ibn al-Musayyib radhiyallahu rahimahullah asema, man mata muhibban li Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhu wa shahida lil asharati al-janna wa tarahama ala Muawiyah radhiyallahu anhu kana haqiqan ala Allah an la yunaqishuhu al-hisab. Asema Sa'id ibn Musayyib radhiyallahu anhu, mmoja katika wakubwa katika ulama tabi'in, bali ulama wanasema hakuna aliyekuwa bora baada ya masahaba kama Sa'id ibn Musayyib. Alikuwa mmoja katika wakubwa wa ulama wa Madina. Asema ya kwamba anayekuwa ni mwenye kumwombea rahma na kumwombea radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie Abi Bakr na Umar na Uthman na Ali, akawa ni mwenye kuwashuhudia wale ambao waliobashiriwa janna, wale sahabi 10 wengine, kadhalika akamwombea Muawiya radhi za Allah, basi atakutana na Allah ili hali Mwenyezi Mungu amemridhia. Maashara almuslimin, anayetaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue ya kwamba kuwapenda masahaba ni katika dini. Siku moja sahabi mmoja alikuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitoka katika baadhia na alisilimu karibu na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katika matamshi yake akawa ni mwenye kuzungumza na kutoa mawaidha, na huyu alikuwa ni anaswali, amesilimu karibuni. Akasema, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mata saa, kiyama kitakuwa ni lini? Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anayesimulia hadithi hii asema, Ar-Rasul hakumwangalia, aliendelea na maneno yake wala hakukatiza maneno yake. Mara ya pili akainuka, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitakuwa ni lini? Ar-Rasul akaendelea na maneno yake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Sasa masahaba kana kwamba ameanza kuudhika, akainuka mara tatu, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitakuwa ni lini? Kiyama kitakuwa lini? Mpaka masahaba wakaanza kumwangalia kana kwamba wamwashiria, kwani huone Ar-Rasul ana mazungumzo muhimu, mbona wamkatiza? Basi akaona kwamba hajibii na watu wamemwangalia vibaya, hakuzungumza tena, akakaa chini. Alipomaliza Rasul sallallahu alaihi wasallam maneno yake alikuwa akiyazungumza salawatu rabbi wa salamu alayhi, akaelekea akiangalia kulia na kushoto akisema, aina alladhi kana yasalu an as-saa, yuko wapi yule ambaye alikuwa akiuliza juu ya saa? As-saa bimaana wakati. Alisilimu huyu karibuni, akisikia kwamba al-iman bil yawmil akhir, kuna kiyama, kuna kiyama, kuna hisabu.
Alitaka kujua kiyama ni lini. Akauliza yuko wapi huyo? Auliza juu ya as-saa, inna as-sa'ata la'atiyatun la raiba fiha. Akainuka akasema mimi ya Rasulullah. Akauliza swali lako lilikuwa ni nini? Asema ya Rasulullah, nataka kujua kiyama ni lini. Rasul sallallahu alayhi wasallam hakumjibu swali aliloulizwa, lakini yeye alimuuliza swali kwa sababu hajui kiyama kitakuwa nini. Inna Allaha indahu ilmu saa, ni Allah peke yake ndo ana elimu na ujuzi wakati kiyama kitakapokuwa. Lakini alimueleza jambo ambalo linamhusu yeye, kiyama kitakuja, uamini usiamini, lakini muhimu ni kwamba kiyama kitakaposimama, madha a'adatta laha, akamwambia wewe kiyama leo ikisimama umeandaa nini? Akasema ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, mimi sina saumu nyingi wala sina sadaka nyingi wala sina jihadi nyingi kama wenzangu, lakini jambo moja na kuhakikishia ya Rasulullah, inni uhibbu Allah wa rasulahu, kama kuna kitu nimeandaa leo kiyama ikisimama na nimesilimu karibuni, sina saumu nyingi kama wenzangu, wala sina tahajjud nyingi kama wenzangu, wala sijahudhuria vita vya Badr na Uhud kama wenzangu, lakini leo nikikufa hakuna kitu kubwa nimeandaa kama kudhihirisha mapenzi yangu kwa Allah na mtume wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, almar'u ma'a man ahab, almar'u ma'a man ahab, almar'u ma'a man ahab. Siku ya kiyama mtu atakuwa pamoja na wale ambao wanaowapenda. Siku ya kiyama Allah ataweka pamoja na wale mnaowapenda. Na wewe maadamu wanipenda mimi, basi ujue utakuwa pamoja na mimi siku ya kiyama. Anas radhiyallahu anhu akasema, wallahi sijafanya amal aliyofanya Abu Bakar wala Umar, sijafanya amal aliyofanya, lakini kwa mapenzi yangu kwao Allah ataniweka niwe pamoja na wao. Kwa mapenzi yangu kwao Allah ataniweka niwe pamoja na wao. Maashara almuslimin, tuwapende masahaba na tumpende Mwenyezi Mungu na tumpende mtume wake, na anayewaudhi masahaba tumkanye na tumrekebishe na tumnasihi arudi nyuma, kwa sababu ulama anasema yule ambaye anaudhi masahaba basi kuna hatari na msubiri. Hatari gani? Sikizeni maneno ya ulama. Anayemtukana Muawiya na anayemtukana sahabi yoyote, wasema ulama wa shahid anna Muawiya radhiyallahu anhu sahabiyun jalil, man tajarraa alayhi fahadha nadhirun ala su'i khatimatihi wa yukhsha ala man salaka hadha almaslak min su'i alkhatimah. Anayekuwa ni mwenye kuwatukana masahaba, watu ambao waliomnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu wakanusuru dini ya Allah, huenda akafa mwisho mbaya, suul khatima. Na wewe kama Mwislamu, ikiwa huwapendi masahaba, basi ujue ya kwamba una shida katika imani yao. Na ikiwa utakuwa ni mwenye kusoma vitabu vilivyoandikwa na Mashia, utajipoteza wewe na utapoteza wengine. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala mnusuru Muawiya na wasuru ndugu zetu waliokuwa Gaza. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudus wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت قلوبهم واشرح صدورهم ويسر أمورهم وفرج همومهم ونفس كروبهم وداوي جرحاهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم وتقبل شهداءهم. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم يا من له العزة والكمال، يا من له القدرة والجمال، يا من هو الكبير المتعال، إلهنا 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 وسيدنا ومولانا، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، واحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود المعتدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم يا منزل الكتاب، اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا ذا القوة المتين، اهزمهم وزلزلهم يا ذا القوة المتين. اللهم أنزل عليهم عذابك وبأسك وغضبك، اللهم أنزل عليهم عذابا من فوقهم ومن تحتهم ومن بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.